Imetajwa kuwa janga lililofichwa nchini Kenya.
You're looking at people who have been slashed, people who've been stabbed, people who've been beaten black and blue. They're running for their lives.
Hiyo panga ilikuwa ya kichwa, mtoto akainukia akagonga na kichwa yake, mtoto na akakufa hapo hapo.
Ukatili wa majumbani umeongezeka maradufu wakati wa janga. Zuio la watu kutoka nje limewalazimu wanawake wakae ndani na wanyanyasaji wao.
Siku yenye kazi yangu iliisha, unasikia?
Nataka kubaini undani wa tatizo hili.
Mimi ni mmoja wa kupiga bibi.
I'm traveling to Meru County in the heart of central Kenya, where I've heard of a particularly horrific case, and its viciousness has shocked the community.
Mwezi Aprili 2021, Mary Mugami alikuwa akiishi peke yake na watoto wake watatu. Aliyekuwa mumewe alitaka warudiane.
Sikuwa najua kuna nia ya ubaya. Alikuwa ananiongeleshana na mimi turudiane, na mimi sikuwa nataka turudiane na yeye juu hataki kusaidia watoto.
Usiku mmoja, anasema alifika nyumbani kwake.
Akakuja akaingia, niliamkia ameshika panga. Nikamuuliza ni nini shida na hatukuwa tumeteta na yeye. Akaanza kunikatakata, alianzia hata mguu. Akanikata mbili ya mguu, akanikata moja ya mkono. Mtoto huyo msichana akaona hivyo, akaamka. Kuamka mtoto akakuta nimekatakata na damu ilikuwa imetapakaa kwa nyumba. Sasa ndio mtoto kwenda, hiyo panga ilikuwa ya kichwa. Mtoto akainukia akagonga na kichwa yake, mtoto na akakufa hapo hapo.
Msichana wa Mary alikuwa na miaka 6 tu.
Wenye walikuja kuona vyenye mtoto ameanguka, na mimi nilikuwa nimekatakatwa mbaya, walikuwa wanatoka wanaenda wakiwa wanapiga nduru.
Mary alibahatika kunusurika shambulio hilo. Aliyekuwa mumewe amekamatwa. Alizikana tuhuma zote. Kulingana na kumbukumbu za simu zilizonakiliwa na taasisi ya Health Assistance Kenya, kulikuwa na ongezeko la ripoti ya kushambuliwa kwa wanawake na wasichana kwa asilimia 300 katika wiki mbili za mwanzo wa zuio la watu kutoka nje sababu ya janga la COVID. Lakini ilikuwa ni mauaji ya mwanariadha bingwa wa dunia Agnes Tirop katika kesi inayoshukiwa kuwa ya unyanyasaji wa majumbani ndiyo ilileta kuangaziwa kwa suala hilo kwenye habari.
Girls like Agnes get killed every single day. It happens in every single village.
Ililazimisha wananchi kuanza kuzungumza kuhusu ukatili dhidi ya wanawake.
We are heading to the Jacaranda grounds in Soweto, where I've been invited by the Jacaranda Social Movement to take part in a discussion about sexual and gender-based violence. This topic is a taboo subject in the country, and most men shy away from even discussing it with their friends.
In an African culture, wife beating ni kama initiation ceremony. When you are newly married, lazima ukule slaps ama belts so that heshima ianzie hapo sasa. Unless you do that, an African woman will not respect you.
Nyanyangu alisema msichana ukiwa nayo kwa nyumba ama bibi. Sasa nyanyangu aliniambia dawa si ya kumpiga vile watu wanampiga piga kukufa. Dawa ni kudiscipline. Ukitaka kudiscipline mpige, mchape. Mimi ni mmoja wa kupiga bibi.
Nilishtuka kuona jinsi wanaume wachache walizungumza kuhusu kupinga ukatili wa majumbani.
I don't need to beat my woman to respect me. A man who fights the woman, that's a coward.
Kama wengi wa wanaume hawa, mimi pia nililelewa katika eneo la umaskini jijini Nairobi, lakini sikuwahi kuona ukatili kama huu. Sasa nalea watoto wangu na hofia wao kukua katika mazingira duniani yanayokubali ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Inakadiriwa kuwa ni 3% tu ya mashambulizi ya nyumbani huripotiwa kwa polisi. Nimearifiwa kuwa polisi sana sana hudai hongo na kesi zinaweza kuchukua miaka mingi kukamilika. Lakini nilimpata mwanamke mmoja anayepigana.
If you spend the day with me, you'll see the number of calls we receive.
Akiwa pia ameteseka kwa miaka 15 ya ukatili wa nyumbani, Njeri Migwi alisaidia kuanzisha kikundi cha usaidizi kiitwacho Usikimye mwaka 2019. Pia anaendesha kituo cha usalama.
They are survivors of rape, they are survivors of domestic abuse, or they are running for their lives. They have nowhere else to go.
Tangu mwanzo wa janga, Njeri amesaidia zaidi ya wanawake 450.
Right now as I'm talking to you, I can tell you I have over 10, 15 missed calls. They all demand my attention. I'm one person. How many people can I protect? This is so hopeless.
Hata tunapozungumza, mwanamke mwingine anawasili akitafuta usaidizi kutoka kwa Njeri. Ili kulinda utambulisho wake, tutamuita jina.
Hata ya kuchapa. Hata ya kuchapa. Hiyo yote ni kuchapwa.
Anasema pia aliyemshambulia pia amekuwa akimdhulumu mtoto wake kingono. Siku iliyofuata akiwa na Njeri kumsaidia, anakubali kwenda polisi. Inachukua siku yote, lakini hatimaye polisi wanatokea na mtuhumiwa anakataa hatuma zote. Jina ameweza kuwa na ujasiri wa kuongea, lakini hii ni hatua ya kwanza tu.
We are now going to go to what is the court process. That will take years, maybe 2-3 years. So most people get tired along the way.
Ni jambo hili pamoja na madai ya utoaji rushwa kwa polisi linalowasitisha wanawake kuripoti ukatili huu hapo mwanzoni.
Many women we've spoken to while making this documentary complained that they're being asked for bribes to get help. Are you surprised by this?
I don't think surprise is the right word. It is a crime to solicit or ask for bribes to receive a service that is free. We have changed as police officers. Do not suffer in silence. Come out and report, and it will be taken care of.
Hili ni jambo la kutia moyo, lakini nimesikia ahadi nyingi kuhusu mabadiliko ya polisi kwa miaka mingi, na njia ya kupata haki ni ndefu. Mary Mugambi bado anasubiri kesi yake kwenda mahakamani.
Maisha ilikuwa ngumu sana. Afadhali angekuja, afadhali ningehurumia watoto wangu peke yangu.
Mume wake wa zamani anasisitiza kutokuwa na hatia. Kuandaa filamu hii imekuwa safari ya uchungu. Nahisi huzuni mwingi kama mwanaume kuwa kesi nyingi za kutisha dhidi ya wanawake na watoto zinatekelezwa na wanaume wengine, huku kukiwa na uwezekano mdogo wa kupatikana haki. Jambo moja ni la dhahiri: ikiwa mitazamo yetu kama wanaume haitabadilika, janga hili la siri la ukatili wa wanawake na watoto pia halitabadilika.